الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ashukuriwe na atukuzwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye hana ushirika katika ufalme wake, Mola ambaye aliyejitakasa peke yake kwamba hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na chochote, ufalme wa kwake peke yake, Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu mpendwa katika imani, nashahidia kwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki daima milele isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni mja wake na ni mtume wake. Rehma na amani ziwe juu yake na alize na sahaba na Waislamu wote ambao watakayesimama naye katika mafunzo yake hadi siku ya malipo mazuri. Ikhwata al-iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala: wama tadri nafsu madha taksibu ghada wama tadri nafsu biayi ardi tamut inna Allaha alimun khabir. Waqala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam: ithnatani yakrahuhuma ibna adam, yakrahu almauta walmautu khairun lahu min alfitna, wa yakrahu qilatu almal wa qilatu almali aqalu lilhisab. Ndugu zangu katika imani, uwe nami katika ujumbe wetu wa siku ya leo ambao utufanye tuweze kuzizindua imani zetu na akili zetu ili tuwe imara kunako dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tuishi na umoja katika uhadithi au ujumbe aliotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa amesema kwamba ithnatani ni mambo mawili waja Allah tabaraka wa Taala yanamweka hofu na kuyachukia yeye mwanadamu peke yake. Mwanadamu hayapendi haya mambo mawili, idha kuyachukia au na kuyaogopa, mkiwemo waja Allah tabaraka wa taala. Ni mambo gani? Mtume akaanza la kwanza akasema, yakrahu lmaut, binadamu anaogopa kifo au anaogopa umauti au anaogopa kuondoka duniani. Waja Allah tabaraka wa taala, kila ukitaka kufikiria kwamba mimi nitaondoka, basi nafsi inatikisika kwa sababu labda kwa yale ambayo unayoyafanya. Kila ukikumbuka kwamba kesho nitaondoka, nafsi inaondoka, inakuwa mbio sana, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja kukata nini mipango yako. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesimama akasema, akthiru, zidisheni waja Allah tabaraka wa taala, kukumbukeni kikataladha. Maswahaba wakamuuliza kikataladha ni kitu gani ya Rasulullah? Akawajibu akawaambia, almautu almautu almautu, hicho ni kifo, kifo, kifo. Kwa nini Mtume alikiita kikataladha? Kwa sababu kilikuwa kimekata kila mipango yako. Ulikuwa unafanya kazi, kazi zako zikasimama. Ulikuwa na familia, familia labda ikabaki nusu, Baba ulikuwa unaitwa baba, watoto wataitwa mayatima. Ulikuwa wewe ni rais, rais wako utaondoka, wataweka mwingine. Ulikuwa wewe ni imamu, labda wataweka mwingine. Ulikuwa wewe ni hivi hivi hivi. Kwa hiyo tunakata ladha ya maisha. Huwa almautu, huyo ni umauti wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amesema kwamba binadamu anaposikia hili, kama ana ucha Mungu, kana ana kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala, basi analiogopa hili jambo. Ibadallah, watukufu wa Islam, Mtume akaendelea katika maneno yake haya akasema, walmautu khairun lahu min alfitna, laiti mngelijua Waislamu, umauti ni bora kwenu kuliko hiyo fitna. Wanachooni ulama ufasiri wakafasiri kwamba waja Allah tabaraka wa taala, maana fitna ni kitu gani? Fitna alicholenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba ni ukafiri. Mtu labda itakapofikia wewe ukaishi kwenye ardhi ya Mola wako usiujue umuhimu wewe kuwepo hapa katika hii ardhi, basi hiyo ni fitna, huyo unakwenda kuukafiri. Watu wangapi leo hawaswali? Watu wangapi leo wanaiba? Watu wangapi leo labda wanafanya vurugu katika huyu mgongo wa radhi? Hadha huwa fitna, hiyo ndiyo fitna ambayo Mtume akasema umauti utakuwa kwako ni bora kuliko fitna ambayo itakuja kutoa nje ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, watukufu wa Islam, almautu huwa almautu walmautu khairun lahu fitna, na umauti utakuwa kwako bora kuliko fitna ambayo itakuja labda kukuletea kufuru. Leo ukafanya hivi, kesho ukafanya hivi, lakini ukaukosa Uislamu. Na katika aya ambayo tuliyoianza ni nasaha ya Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutuna illa wa antum muslimun. Tanbihi hii Mwenyezi Mungu anaitoa ndani ya kitabu chake, anasema enyi Waislamu, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msife aliyakuwa nyie mmekufa nyie ni Waislamu. Kwa hiyo Waislamu, ikiwa kwamba wewe utaupoteza uhai wako katika dini yako, ukafanya dhulma kunako nafsi yako, ukamkosea Mola wako, kufikia labda kipindi ambacho ukaisahau tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umauti Mtume anakuambia ni bora kwako kuliko hiyo fitna. Waja wa Allah tabaraka wa taala, kuna nini waja wa Allah? Japo binadamu anauchukia huyo huyo mauti, lakini Mwenyezi Mungu anakukumbusha kitu kimoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani tukufu. Allah anasema, waja Allah, wama tadri nafsu madha taksibu ghada, wa binadamu kwamba nafsi yako hautojua ni wapi ambapo itaangukia. Hautojua binadamu kesho utachuma nini, kesho utafanya nini, kesho kitu gani kitakufikia. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, wama tadri nafsu bi ayi ardhi tamutu, binadamu hajui nafsi yake kesho itaangukia wapi. Kwa hiyo haya yote yakithibitisha kwamba ndiyo maana watu wanaogopa kifo, kwa sababu hata ujumbe Mwenyezi Mungu unathibitisha haujui ni kesho wewe nafsi yako itaangukia wapi. Kesho mimi nitakutwa wapi na umauti? Umesafiri labda uko kwenye ndege, ndege ikaporomoka. Unasafiri labda ndani kwenye bahari na utafuta njia ya kwenda Ulaya, labda mwili wako ukawa chakula cha samaki ndani ya bahari. Ni unatafuta njia ya kwenda kwenye nchi labda za Kiafrika, uko ndani ya pori, hauna vitambulisho, unakimbizana, labda mwili wako ukawa chakula wa wadudu wa porini wakali. Binadamu haya yote akiyafikiria, akitizama nimejenga hivi, akitizama nimemiliki hivi, akitizama labda mimi nina cheo fulani hivi, anaogopa kuondoka duniani. Matendo mema ndiyo yatakusalimisha wewe uwe na mwepesi wa kukubali safari yako ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, haya ndiyo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa amenukuu, akaweka question mark kwenye kila nafsi ya binadamu, akasema Kila mwanadamu akisikia hili anaokopa, kila mwanadamu akisikia hili nafsi inatikisika, kila mwanadamu akitizama na watoto watano, kesho watoto wangu wataitwa mayatima. Akitizama huku jiko lake ni mwanamke mzuri, nani ataoa mke wangu? Labda ni rafiki yako atagonga hodi pale. Haya yote anaona kuyaacha itakuwa ni balaa kubwa kwake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesema ni bora kwako ikiwa kwamba fitna iko mbele ya macho yako kukuharibia Uislamu wako. Ibadallah, watukufu wa Islamu, tuandae dunia yetu, kwa sababu hapa duniani tunapita. Walikuwepo wakubwa kutuzidi, walikuwepo wadogo kutuzidi, labda kiumri, lakini leo hawapo na sisi tunaendelea. Kumbe huyu muda ambao tunaofikiria au huyu muda tunao katika hii ardhi, tuendelee kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Anasema mshairi wa Allah tabaraka wa taala, almautu la yaarifu kabira wala saghira, umauti hautomjua Waislamu wala haunaga tabia ya kumjua na kumhurumia mkubwa wala mdogo. Wewe na ukubwa wako na urahisi wako, lakini umauti ukija utakusafisha, utaondoka. Wewe na udogo wako binadamu, ukiondoka, ukifika wewe muda ni katoto kadogo, watu wanajiuliza sina haka ni katoto kadogo. Ndio hauna kujua labda huyu ni mkubwa wala mdogo. Ukifika muda na saa unaondoka. Ibadallah, waja Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala akaizindua nafsi yako kuna kuingia ujumbe, akasema hata idha jaa ahaduhum almautu qala rabbi irji'un. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema mpaka itakapomfikia mmoja wenu mauti, mpaka siku itakapokufikia umauti wewe binadamu, basi utamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba unirejeshe hata muda kidogo duniani. Nende kufanya nini? Nende kutengeneza niliyobomoa. Ulikuwa hauswali, unafikiria kutokuswali, unafikiria kwenda kuswali, ulifikiria kwenda kufanya nini? Kutoa sadaka, lakini leo unawaza, unamuomba Mwenyezi Mungu walau dakika iliyokuwa moja ili urejeshe duniani. Mwenyezi Mungu atasema kalla, haitowezekana, nimekupa umri mrefu, miaka 20 kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, unavuruga mazingira miaka 20, 30, 50, wewe unachafua ni mazingira tu, jina lako linatajwa kwa ubaya, kwa vurugu. Wewe ni nani? Binadamu, izindue akili yako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fayafawza mustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Binadamu waja Allah tabaraka wa taala anabweteka na uhai wa dunia ambao ni wa muda mfupi tu, ndugu zangu katika imani, hususan katika zama zetu hizi ambazo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliziita huwa ni akhiru zaman, ni muda wa mwisho wa dunia kumalizika. Kila kitu hakina muda mrefu. Ni binti mdogo tu leo ulimuona anazaliwa, lakini kesho anakuambia njoo ushuhudie harusi yake. Binadamu leo ulikuwa wewe na ndevu nyeusi, lakini muda mdogo tu zinaanza kuchomoka ndevu nyeupe. Ni ishara kwamba wewe duniani unaondoka na muda unakwisha. Ni kitu gani wewe uliandaa kwamba kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muda ambao tunaoishi hapa duniani ni mfupi. Binadamu, izindue akili yako, izindue imani yako. Ibadallah, kunako ujumbe huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumza la pili ambalo mwanadamu akifikiria, nafsi inachoka, imani inapapasika, nafsi inachukia na nafsi inapata uoga. Huwa riski binadamu. Mtume akasema wayakrahu qilatul mali, binadamu anachukia kuona amepewa fungo ndogo kunako riski, kunako mali yake. Wayakrahu qilatul mali, binadamu anachukia pindi anapoona binadamu amepewa fungu la riziki ni dogo tu, aka kadogo, labda unatamani vikubwa, unatamani wewe uwe ndo wewe utajwe. Na leo dunia imekwenda parefu sana, Kila ukiwa umeongezeka unataka labda uposti kwenye mitandao, watu wafahamu fulani alifanya hivi, fulani ni hivi. Utatamani hata dunia na mataifa ya kujue kwamba wewe umefanya hivi, umefanya hivi, kwa sababu ule mali yako ni mchache. Mtume akawa ametoa tiba, akawazungumzia waumini, akawaambia ibadallah, laiti mngelijua waqilatul mal, na uchache wa mali, aqalu lilhisab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba na hiyo riziki iliyokuwa ndogo, mali iliyokuwa ndogo ndio itakusababishia wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na hesabu iliyokuwa ndogo. Siku ya Kiyama, waja Allah tabaraka wa taala, kutakuwepo mazito, na Mtume anasema jambo la kwanza ambao binadamu wataanza kuhesabiwa kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio siku apata kuwa bonda bonde, ile rushwa tunaita katika lugha ya taifa, kila mtu atapewa. Wa inama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, binadamu atalipwa sawa sawa na yale aliyotenda kwa ukamili. Ikiwa ni ubaya basi unalipwa ubaya siku hiyo, ikiwa ni mema binadamu utalipwa mema siku hiyo. Hakuna rushwa, hakuna labda ukabila, wala hakuna labda ushikaji mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu anakwenda na ya kwake, usawa kwa usawa, siku ambayo siri zitafichuka. Bwana wewe na wewe ulikutia fanya haya, bwana tulikuwa tunakuona kwenye kanzu, tunakuona ukitoa mawaidha, kumbe ulikuwa na dhulma kwa watu. Wewe tulikuona wewe ni kiongozi bora, kumbe ulikuwa na ya kwako, wewe ulikuwa hivi. Siku hiyo ya Kiyama, Mtume anasema ni swala ndio itaanza kuhesabiwa. Sala Waislamu, uliweka wapi sala yako? Uliiswali vipi sala yako? Uliiswali kwa ujuzi au ulibahatisha bahatisha tu kwa kuinuka na kuinama, au ulipiga piga tu tuone kwamba hivi? Kwa hiyo siku ya kwanza ni sala. Mtume anakumbusha anasema, ikiwa sala yako hapo itakamilika, binadamu yote itakuwa imekamilisha. Binadamu kwa nini? Kwa sababu inna salata, hakika sala Waislamu, tanha anil fahshai wal munkar. Sala bora Waislamu, sala ambayo utakaiswali ikawa nzuri kwako ni ile ambayo itakukataza maovu na ikuamrishe mema. Utakaposwali swala tano Waislamu, ukaona wewe ni bado uko yule yule, sala yako haina faida na wewe. Ukaona wewe sala tano lakini bado wewe ni uzinifu usiku na mchana, unawawinda wake za watu, unawawinda mabinti za watu, unawinda mali za watu, unalinda nini na basi ujue wewe sala yako itakuwa haijawa sawa. Mtume akasema sala ikiwa sawa, wewe basi na yako yatakuwa sawa. Ikhwata imani, ndugu zangu katika imani, Mtume akasema baada ya hapo ndio panakuja sasa mlolongo wa vitu, kila mtu anakuja na ya kwake. Bana alifanyaga hivi huyu, bana alifanyaga hivi huyu, bana alifanyaga hivi huyu. Binadamu umejiandaa vipi na hizi siku? Mtume akasema kwamba waqilatul mal, na uchache wa mali waja wa Allah tabaraka wa taala, aqalu lilhisabi, na uchache wa mali huyo ndio utakufanya wewe uwe na hisabu ndogo siku ya Kiyama, usihesabiwi mengi binadamu. Leo tunapenda mali, tunapenda vingi, tunapenda vya kuhesabiwa vingi. Niitwe nina nyumba mtaa fulani, niitwe nina mapesa kwenye akaunti fulani, lakini jua wewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, kisha binadamu tutakuuliza hiyo siku, wewe mali yako ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Wewe mali yako ulichuma vipi? Ulichuma vipi mali yako? Ulipata vipi mali yako wewe? Wewe ulichuma vipi mali yako? Uliipata vipi wewe usiku na mchana? Uliipata kwenye uhalali au uliupata kwenye uharamu? Binadamu siku hiyo atalia, hakuna wa kumbembeleza, akitamani siku ya kurejeshwa duniani, labda arekebishe, labda atengeneze. Binadamu tosheka na kidogo, kitakuja kukupunguzia hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, na hiyo riski binadamu akiisikia, Mtume akasema inamchukiza sana kwenye nafsi yake, lakini ujue tiba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema tosheka na hapo kadogo.
Atakusaidia mbele ya safari. Binadamu, hii riziki waja Allah tabaraka wa taala, iwe ni kubwa wala ni ndogo, basi inapaswa tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo imani iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau anakum, laiti mngelimtegemea binadamu, lau anakum tatawakkaluna ala Allahi haqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr. Binadamu laiti angelimtegemea Allah, akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haka tawakulihi, ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la razakakum kama yarzuku tayr. Binadamu tungewaruzukuni kama jinsi tunavyokuruzuku ndege. Njiwa Waislamu tahdu khimaswan wa taruhu bitan, anatoka njiwa kwenye chicha lake asubuhi, lakini anatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda ni kufanya sababu. Na hili vijana sikilizeni, hakuna Uislamu wa kuwa na uvivu. Fanya sababu kisha wewe utoke, toka tu mtegemee Allah kisha ufanye sababu, Allah atakuletea riziki, Allah atakuruzukuni bila matatizo. Haina haja ya kuiba vya watu, haina haja ya kusukuma watu, nende mchinje yule, nende mkabe yule, nende mfanye hivi. Amekuwekesha pesa yake mwaka mzima, umekula bila kutizama, amechoka vipi binadamu mwenzio. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tawakkal, mtegemee Rabbul Izzati wal Jalali. Binadamu wacha Allah tabaraka wa taala. Huyu ni ujumbe kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema ithnatani, mambo mawili yakrahuhuma ibna adam, yanamchukiza binadamu, akiyasikia roho inauma, roho inatikisika, na ndiyo maradhi ya husda yanatoka pale. Wengine wanaitoa chawi, mtu anakuangia shehe kwa sababu ya kiwango chako, mtu hakupendi kwa sababu labda umemzidia, mtu labda nakutega kwa sababu wewe hauna, yeye amekuzidi kile ambacho wewe hauna. Binadamu, Mtume akasema yanamchukiza sana binadamu, yanamchukiza, yanamuuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yakrahu al-maut, binadamu anachukia kuondoka duniani, hapendi kusikia wewe kuondoka duniani, hapendi kusikia binadamu ila isipokuwa wacha Mungu wake Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal mautu khairun lahu min alfitna, umauti kwake laiti angelijua ilikuwa ni bora kwake, akaandaa safari yake, akaandaa mema ili mauti mwepushe kuingia kwenye fitna. Waja Allah, wayakrahu qilata almal, na binadamu anachukia uchache wa mali. Wa qilatul malu aqalu min hisab, na uchache wa mali ndio hesabu iliyokuwa finyu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, yashike haya mawili yakusaidie ndani ya maisha yako, yaitengeneze imani yako, yatengeneze Uislamu wako, huenda uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukafaulu. Allah wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasul wa khayra nadhir laqad amarakum bidhalika latiful khabir. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل، اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس نزلا ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز الجبار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك من كل ذنب وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيم الصلاة.